Jambo ambalo linatutatiza ndani ya chama chetu Chadema, jambo hili linatakiwa likemewe na kila mtu mwenye akili timamu, kwa sababu sisi tunapita, lakini kuna kizazi kinakuja. Je, tunapanda matango pori ama tunapanda zabibu? Bwana Mungu alipomweka mwanadamu akamshangaa akasema, nilikupanda kuwa mzabibu mwema, lakini umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Kwenye Chadema wapo watu wanaojiita G55, G50 na ngapi? Na tano. Hawa watu wametokana na Chadema, wamekula kwenye Chadema, wanalala Chadema, wameiba Chadema. Ukiwaangalia mfumo wote wa G55 kuna Wapare na Wachaga, Msukuma ni mmoja tu. Kwanza ukifuatilia mfumo wa maisha ya G55, hawana kazi za kufanya zinazowaingizia kipato. Katiba yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katiba hii imezungumza kiongozi anayetamani kuwa kiongozi anatakiwa awe na kazi ya kufanya inayomuingizia kipato. Lakini G55 ni watu ambao wanatumia nembo ya Chadema kulazimisha tuingie kwenye uchaguzi. Wanakiuka hata maelekezo ya chama taifa. Mwenyekiti na kamati kuu iliwahi kusema na inaendelea kusema no reform no election. Hawa wanageukaje sisi kwenye no reform no election na kuanzisha kambi haramu ndani ya Chadema? Nani aliyewatuma? Hakuna kiongozi yoyote mwenye akili timamu akasimama akaiambia jamii twendeni kwenye uchaguzi, ingali hali halisi Chadema toka miaka mitatu za uchaguzi, chaguzi zote tatu, tunauawa, tunapotezwa. Juzi tu mwaka 2024 hapa mwenyekiti anagombea nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji pale Singida, anauawa mbele ya mke wake na watoto wake. Hawa G55 hawakuwepo kwenye ule uchaguzi? Kama hawakuwepo, walitakiwa wakae ndani ya chama wawe wanafunzi, hawajakuwa bado, ni wachanga. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba mambo mengine wamefichwa wenye hekima, wakafunuliwa watoto wachanga. Mambo haya ni mambo gani? Mambo haya walitakiwa wakae chini wajifunze. Kama ni harakati za kutafuta lishe, waende mashambani wakalime. Sio wakati mwafaka wa kutuzungumzia sisi tuingie kwenye uchaguzi ambapo sisi tunaimba no reform no election. Nani kawatuma?
Ukisoma ibara ya 8 ya katiba ya mwaka 77 hii kwamba mamlaka yoyote iliyopo ya utawala inawekwa na wananchi, na sisi ni miongoni mwa wananchi wa taifa hili la Tanzania. Sasa tunapodai haki yetu ya msingi, tunamaanisha kwamba haki kwenye taifa hili haipo. Sasa tunahitaji reform kwenye taifa letu. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, mchana huu tumewaiteni tuweze kuzungumza nanyi, na tunalaani kukamatwa kwa mwenyekiti wetu wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Na maneno haya yaende kama yalivyo na yamfikie kila Mtanzania na dunia kwamba taifa la Tanzania na watawala wa Tanzania wameendelea ukandamizaji wa haki za binadamu katika taifa letu. Tunahitaji mwenyekiti wetu ambaye alikuwa anatekeleza wajibu wake wa kikatiba, ambao ni katiba ya mwaka 77, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kila mmoja inampa haki kufanya wajibu wake isipokuwa asivunje sheria.
Mheshimiwa Lissu alikuwa kwenye majukumu yake ya kufanya mikutano ya hadhara kanda ya kusini, akizungumza na wanachama na Watanzania waliopo katika kanda ile. Lakini cha ajabu, jeshi la polisi kupitia watawala Chama cha Mapinduzi wamesitisha ziara ile na mwenyekiti wetu wamemkamata, na sasa tunavyozungumza yupo katika mahabusu. Sasa jimbo la Shinyanga tunasema Rais Samia, nchi hii sio ya kwenu peke yako na familia yako. Nchi hii tunakwambia, nchi hii ni ya Watanzania wote. Mheshimiwa Tundu Lissu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambacho ni chama kikuu cha upinzani Tanzania. Mwenyekiti Lissu hakukuwa na sababu ya kwenda kumkamata kama jambazi kwenye mkutano. Mheshimiwa Lissu hakukuwa na sababu kumpelekea maaskari wengi kwenda kupiga mabomu na kuumiza wananchi kwenye mkutano wake. Mheshimiwa Lissu ni kiongozi ambaye ulipashwa kama kuna shida aitwe na aje aulizwe. Lakini Mheshimiwa Lissu ni kosa lipi alilofanya? Mheshimiwa Lissu kusema ukweli juu ya tume mbovu ya uchaguzi kwenye taifa letu ndiyo imekuwa jinai. Mheshimiwa Lissu kuzungumza uchafuzi wa uchaguzi 2023 24 wa uchaguzi wa serikali za mitaa namna mlivyo uharibu imekuwa jinai. Sasa Mheshimiwa Lissu alikuwa anatekeleza wajibu wake wa msingi kama kiongozi wa chama kikuu cha upinzani. Sasa Mheshimiwa, nyinyi watawala tunawataka mwenyekiti wetu wa taifa ambaye ni Tundu Lissu mwachie na achiliwe huru bila masharti yoyote. Tumeshuhudia Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anazungumza maneno ya kukashifu upinzani na kudhalilisha viongozi wetu. Ni lini nyinyi jeshi la polisi la Tanzania mmewahi kumchukulia hatua? Mmewazuia viongozi wetu akiwemo makamu mwenyekiti wa CHADEMA kule Tunduru asifanye mkutano. Ni lini Wasira mlimzuia asifanye mkutano pale ambapo anaongea mambo yake ya kijinga? Na sisi jimbo la Shinyanga mjini tunasema ajenda hii ya no reform no election, hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Mimi na viongozi wangu wa jimbo pamoja na viongozi wa kata na matawi pamoja na msingi, jambo hili tumekubaliana, haki ya Mungu, haki ya Mungu, mtatukamata wote. CCM mnajinasibu kwamba mna wanachama wengi zaidi ya milioni 10 na kitu. Mnaogopa nini kuleta sheria za uchaguzi ambazo zitakuwa rafiki kwa Watanzania? Haiwezekani leo msimamizi wa uchaguzi wa jimbo ambaye ni mkurugenzi wa manispaa, huu ni mteule wa rais. Haiwezekani anayekwenda kusimamia uchaguzi wa kata ambaye ni mtendaji wa kata, huyu anateuliwa na mkurugenzi wa manispaa kwenda kusimamia uchaguzi. Haya, ukiangalia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wote hawa ni wateule wa rais, wanalinda maslahi ya rais. Je, ni kweli kuna haki itatendeka hapo? Atakupa haki wewe? Sasa tunashauri, na hii wito kwa viongozi wa dini. Viongozi wa dini, hii ni jukumu lenu kuhakikisha haki inatendeka kwa kila mmoja.
Viongozi wa dini, mashehe, maskofu ambao naamini mko karibu na Rais Samia, naamini mnazungumza na Rais Samia kwa sababu naamini nyinyi mko katika sehemu ya amani kwenye taifa letu. Shaurini Rais Samia akubali reform za uchaguzi ili twende kwenye uchaguzi ulio huru na wa haki.